Ashartu thani, sharti la pili, al-aqlu. Mwenye kufanya ibada ya itikafu anatakiwa awe na nini? Awe na akili. Usimchukue taira ukamleta kwenye itikafu. Yushtaratu lisihhati al-i'tikaf, imewekwa sharti kukubalika ibada ya itikafu, al-aqlu ni mtu kuwa na akili. Wa hadha biittifaqi al-madhahib al-fiqhiyyati la arba'a, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fiqhi manne: Al-Hanafiya wal-Malikiya wash-Shafi'iyya wal-Hanabila. Nenda kwenye kitabu Al-Bahru Raiq, kitabu nambari 2 ukurasa 322. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 2 ukurasa 267. Wa fil Majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 476. Wa fil Insafi lil-Mardawi, kitabu nambari 3 ukurasa 358. Al-adillatu minas sunna, tuangalie dalili miongoni mwa mafundisho za sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ana Ali radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ali radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika ya Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie amesema, rufi'a al-kalamu an thalathatin, imeinuliwa kalamu haifanyi kazi kwa watu watatu. Kalamu hii ambayo imeinuliwa na Allah jalla fi ula haiandiki thawabu wala haiandiki mambo mabaya ya yule anayeyafanya. Tuelewana vizuri eh? Ni watu aina ngapi? Watu aina tatu. Sasa wasikilize watu hao ni kina nani. Wa kwanza Mtume akasema, ani naimi hatta yastaiqidha, ni yule aliyelala mpaka aamke. Aliyelala hata akaota yuko haji, anazunguka ile Kaaba, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Hawezi moja kwa moja kukubaliwa hija yake akiwa usingizini. Yule alikuwa anaota. Alo, tuelewana vizuri lakini hapa usije ukasema wallahi Ustadhi Isa mimi shahiji. Haya, ulikwenda lini kuhiji mwenzetu na tukuona mtaani kila siku hapa? Wallahi bwana, nimeota shekhe, nimefanya kila kitu cha hija. Hiyo hija yako shekhe haikubaliki. Alo, mwanaelewa Kiswahili hapo? Au ukaota umetembelewa na bintu laili, yani yule binti wa usiku yule, mkaingia kwenye ground mkafanya mambo yenu, asubuhi ukiamka unaona nguo zako zimetota, zimekuwa chapa chapa na spams. Huandikiwi mbele ya Allah kwamba wewe umefanya dhambi la kuzini. Wakati huo unajijua. Usingizi ni sehemu ya kifo kidogo, Sheikh, haujijui. Kwa hiyo waani naimi hata yastaikidha, na yule aliyelala mpaka afanye nini? Aamke. Kama umeota usiku umezini, alafu asubuhi ukatafuta mwanamke wa kuzini naye, waandikiwa sasa wewe umezini. Alo, mnanielewa Kiswahili hapo eh? Mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ani sabiyi hata yahtalima, na yule mtoto mdogo mpaka abaleghe. Hapa mpaka aote, maana yake kuota yakatoka yale manii ama spams, tayari inaonekana huyu amefanya nini? Amebaleghe. Ni miongoni mwa dalili za mtu kufanya nini? Kubaleghe. Kwa yule mtoto mdogo yule haandikiwi thawabu wala haandikiwi dhambi kwa yale anayoyafanya, hata yahtalima, mpaka abaleghe, mpaka aingie kwenye utu uzima. Tumeelewana vizuri eh? Sasa swali linakuja, basi watoto wetu wanaswali bure wale ambao hawajabaleghe.
Maskini ya Mungu wanaswali na sisi tarawehe, wengine wanakuja qiyamu laili, wengine wanajifundisha kufunga. Sasa ina maana ina faida gani basi wafunge wajitesa tuna njaa? Ina faida gani wajitese kwenye ibada ya qiyamu laili? Si afadhali wakaacha hivyo vitu? Nani kakwambia hivyo? Lazima mtoto umpe mazoezi ya ibada anapofika umri wa miaka 7. Na akifika umri wa miaka 10, kama hataki kuifanya ile ibada, kinatakiwa kiboko kitembee. Lazima ale kichapo. Kwa sababu samaki mkunje angali mbichi. Samaki akikauka ukitaka kumkunja utafanya nini? Utamvunja. Sasa yule mtoto lazima umfundishe masala ya ibada ya dini zake hizi, tuelewana vizuri eh? Lazima ayajue mambo yale akiwa bado ni mdogo wa miaka 7. Akifika 10 ikiwa anakwepa kwepa, wewe umekwenda kuswali wewe, kula kichapo, ili afanye nini? Aizoee ile ibada, kwa sababu ukimsubiri akiwa mkubwa hatoiweza hiyo ibada. Na zile thawabu zinakwenda kwa nani? Thawabu zinakwenda kwa mzazi ambaye atasimama imara kumpa mazoezi mtoto wake ya ibada. Sasa leo kama nyumbani kwako una mtoto unamfundisha kufunga, yuko miaka 7, miaka 8, 9, 10, hajabaleghe, sio? Zile thawabu za kufunga unazipata wewe baba, au kama ni mama ndiye mwenye kumpa mafunzo yale mtoto, zinakwenda kwa mama. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa katika ibada ya haji, mama mmoja alikuwa amebeba mtoto wake juu ya mabega yake. Mama yule ikawa anahiji pamoja na yule mwanawe. Akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ali hadha hajjun ya Rasulallah, je, huyu mtoto wangu mdogo ambaye niliombeba ana hija kweli ya Rasulallah? Faqala na'am, Mtume akasema ndiyo, walaki ajrun, na malipo ni ya kwako wewe mama. Unaona shekhe? Kwa hiyo kwa yule mtoto ile ni sunna kwake, lakini akija akibaleghe, Allah akampa uwezo, anatakiwa aje ahiji hija yake ndani ya Uislamu. Alo, mmenielewa vizuri eh? Kwa hiyo na yule mtoto mpaka afanye nini? Abaleghe. Wa anil majnuni hatta yaaqila, mtu wa tatu, na yule mwenda wazimu mpaka awe na akili. Mwenda wazimu hata akaingia msikitini hapa, Allahu akbaru, tukaswali naye hapa, min bidayati salati ila akhiriha, mwanzo wa swala mpaka mwisho, maadamu akili haipo, hana thawabu zozote mbele ya Allah jalla fi'ala. Na akisema hatoingia kusali au kufanya ibada, hana dhambi zozote amama Allah. Alo, tuelewana vizuri hapa eh? Na hapa ndio penye ushahidi wetu. Yule mwenye kufanya i'tikaf, sharti la pili al-aqlu, anatakiwa awe na nini? Ikiwa hana akili, itikafu hiyo anakuja kufanya nini? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Abu Daud kwa nambari 4401. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi ya Abi Daud, utaipata kwa nambari 4441 kwa nambari hiyo hiyo kwa Abi Daud. Wapenzi katika iman, haya ni masharti mawili ambayo tumeyachukua katika siku yetu ya leo, lakini bado masharti ya mwenye kufanya i'tikafu yapo, tutakuja kuyaangalia kesho na kuendelea, Mwenyezi Mungu akitupa afya na umri insha Allahu Taala.